Switcher Baba, tumejaribu kuona pia ukiwa katika baadhi ya movie au muziki, hivi vitu bado vina mwendelezo au ni ile nilitokea tu ikatokea kwamba da bana Switcher inabidi ukae kwenye hii movie, au kuna mwendelezo wote kwenye hii kazi ya movie?
Mwendelezo upo cause miaka nyuma nimefanya movie kama mbili, lakini kuanzia 2016 17 nimekuwa nikifanya Kapuni. Kapuni ni series. Kama unavyojua series ni kitu ambacho ni endelevu, sio kitu cha kuangalia mara moja na kuisha. Kwa hiyo bado inaendelea na bado inaruka, watu wanafuatilia na waendelee kufuatilia. Kuna vitu vingine vizuri na tunaandaa kwa ajili ya watu na hopefully watapokea kama walivyoipokea Kapuni cause mimi ni msanii mpya kwa mimi kwenye tasnia ya filamu na maigizo, ila nimepokelewa vizuri. Kwa hiyo jukumu langu ni kufanya kazi yangu kwa utimilifu na kwa weledi na vitu kama hizo, ili mradi tu fans wangu ambao wamenipokea hapa mwanzo waendelee kufurahia kazi yangu na kipaji changu.
Unahisi kabisa kwamba umecheza ndani na Wema alafu ni ndani ya mahusiano mazito. Filamu hii unaiona katika picha gani au itakuia na ugumu gani kuhakikisha kwamba unakamilisha ile filamu?
Hapo mimi sina ugumu, mimi kazi yangu ni kucheza. Hapo ugumu utakuwa ni director au story writer kuandika story iweje au script writer kwamba iwe vipi, ila mimi nikipewa scripts najua nini cha kufanya na namna ya kuua. Kwa hiyo mi kazi kazi tu. Yeah.
Hii ni filamu ambayo unaiona wapi? Kwa sababu Switcher Baba una watu ambao wanakufuatilia, Wema Sepetu pia ni mtu ambaye ana watu wake wanamfuatilia. Tunajua jaribu kuitathmini filamu kwanza kabla hata haijatoka na hata haijakuwa kwenye mipango, itakuwa ni filamu ya aina gani?
Sijajua kwa vile haipo bado, ikitokea ndo nitaweza kuizungumzia. I can't speak of something ambayo ni hewa, yani haipo. I can't touch it or I can't feel it or I can't see it. Kwa hiyo kama ikija kutokea nadhani tutaweza kuongea kwa undani zaidi kuhusu hilo swala, lakini sasa hivi I don't see it kwa vile hakuna story. Unaweza ukazungumzia changamoto au uzuri wa kitu unapoona story, unaona hii itakuwa na challenge au hii itakuwa nzuri smooth au hii itakuwa inasikitisha au itakuwa hivi, unajua zile mpaka usome story. Lakini kama hujaona storyboard, storyline, namna kile kitu chochote, kwa hiyo siwezi nikazungumzia sana. Wema ni mwigizaji mzuri, mimi pia ni mwigizaji mzuri, kwa hiyo tukipata story nzuri obvious tutaua.